Jenerali Ulimwengu pamoja na Boniface Mwabukusi wameandika katika kurasa zao za X, zamani Twitter, wakisema Boniface Mwabukusi anasema kwamba sheria haitetewi, inajitetea yenyewe. Law always speaks. Anasema huwezi kuondoa haki iliyotolewa kikatiba na kisheria kupitia kanuni. Kusaini kanuni za maadili ni kanuni wezeshi kurahisisha ushiriki wa vyama, wagombea na si vinginevyo. Anamalizia kwa kusema tume ya uchaguzi sio bunge, haina uwezo wa kufuta haki iliyothibitishwa na bunge kupitia katiba na sheria, ni kushindwa kuwajibika. Lakini kwa upande wake Jenerali Ulimwengu ameandika na kunukuliwa na Boniface Mwabukusi akisema, mimi ni muasi dhidi ya uhuni, ni haini dhidi ya majambazi, wezi, waporaji na wahujumu wa mali za nchi na ustawi wa watu wake. Wahaini wa kweli wanajijua na ndio wanawakamata na kuwafunga wapigania uhuru kwa kila aina ya visingizio cha bandia. Hata hivyo watashindwa bila shaka. Haya ni mambo ambayo yameandikwa katika ukurasa wa X wa Boniface Mwabukusi, ambapo wengine pia wametoa mawazo yao. Huyu Haji Msindi anasema, kwani Chadema wao wanasemaje? Wao wanadai bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Tume imesema ambaye hajasaini ashiriki uchaguzi. Sasa tumwamini nani hapo? Na tume yenyewe inafanya inavyotaka na hakuna pa kuipeleka hiyo tume. Tatizo kubwa kwa Watanzania ni maslahi binafsi kwa kila mtu. Huyu mwingine anaitwa Walk Alone anasema chama kimeshakufa, watashiriki wengine. SL Pege anasema Mheshimiwa BM, shida ipo kwa wasomi kuburuzwa na maamrisho ya hivyo. Ina maana mwenyekiti wa tume hatambui jambo lolote linaloamliwa na mamlaka haliruhusiwi kuenenda ama kutekelezwa kinyume na sheria na katiba ya nchi. Ama sasa kukanyaga katiba imekuwa sifa kwa viongozi wa sasa. Aibu. Simon Matiko anasema TLS na kiongozi wao wapo usingizi wa mchana, wanaota ndoto za uongo. J James anasema huu utetezi hasa ni wa nini? Kwani Chadema hawajasaini kwa nini? Mimi nilidhani hawajasaini kwa sababu kwanza hawakubaliani na hayo maadili, na pili watauzuia uchaguzi, na pia hata wakishindwa kuzuia hawataingia kwenye huo uchaguzi. Au wewe unataka waingie lakini bila kusaini? Huyu mwingine anaitwa No Reform No Election anasema asante kwa maelezo mazuri msomi. Naamini wanaelewa somo. Tatizo la nchi yetu huwa wanawapa laza nafasi ambazo hawana uwezo nazo. Ford Sole anasema shida kubwa mfumo yetu inaongozwa na wafia chama na sio wataalamu. Kazi ya wafia chama ni kumsifia aliyewateua na ili tu waonekane wanafanya kazi hata wakifanya madudu. Karim anasema sasa mkuu, je, wale 55 wanaweza kuchukua fomu ya kugombea kwa mujibu wa hili andiko? Lakini pia si ni kama unawasanua ili wakachukue fomu au? Nixon Sambala anasema kwa hiyo kama chama kwa makusudi kimeamua kukataa kusaini, inakuwaje hapo kisheria? Derek Freeman anasema tume ya uchaguzi imejaa wafia chama. Chadema haiwezi kuzuiwa kushiriki uchaguzi kwa kanuni au kauli. Kwa hiyo wameendelea kutoa maoni yao hapa, ikiwemo wanasema kwamba tume ya uchaguzi sio bunge, haina uwezo wa kufuta haki iliyothibitishwa na bunge kupitia katiba na sheria. Ocho anasema Samia. Huyu Faza House anasema huyu jamaa ana nafasi yake peponi. Asante kwa kutufundisha sheria, sisi tulosoma vitu vingine. A1 anasema Mungu ana makusudi ya kukufanya uwepo hapo ili uokoe taifa. Gladiator anasema leo kanuni ni kubwa kuliko katiba. Da! Tanzania nchi yangu. Sijui tunakwenda wapi. Kimsingi haki iliyo inayotolewa na katiba na sheria haiwezi kuondolewa na kanuni yoyote unless otherwise uwepo utaratibu mwingine wa kikatiba juu ya hilo jambo. Tuache kukanyaga katiba kwa makusudi. Huyu mwingine anasema kwani kuna reformu ili washiriki? No reform no election. Nyani Kabakia na shamba la mahindi. Infadus anasema vipi, kwani sasa mnataka kushiriki uchaguzi? Mbona misamiati imekuwa mingi? Halafu raha ya sheria ukitafsiri peke yake peke mara zote unakuwa wewe ndiye mshindi. Subiri sasa ukutane na wanasheria wenzako ndo utajua kama hujui. Lightness Mwanga anasema CCM wanadhani wana akili sana, bora tu waambie hao, maana ndelemo ni nyingi sana, hawajielewi. William Peter anasema naielewa Chadema na anaamini kuna watu makini sana, pia ina wasomi wabobezi na masuala ya sheria. Chadema haikukurupuka kwenye maamuzi yao, always haki huinua taifa, haku itashinda. Free Tundu Lissu. Kwa maoni yamekuwa mengi kabisa kabisa hapa yanatolewa katika ukurasa wa Boniface Mwabukusi na wasomaji wake wakiendelea kutoa maoni mbalimbali katika ukurasa huu wa X wa Boniface Mwabukusi, na wengine pia wakitoa tafsiri mbalimbali katika mambo ambayo yameandikwa katika ukurasa huu, na lakini wengine wanakosoa na wengine wanaenda kama ilivyo. Na huyu mwingine Naslat anasema baba yangu alikuwa anaiagiza magazeti ya Rai 25 years ago. Huyu anaeleza kuhusiana na Bwana Ulimwengu katika chapisho lake. Huyu John Mwanitega anasema hakika watashindwa, muda unaongea, Mungu yupo kutenda haki. Charles anasema well said wakuu, uasi ni neno linalotumika kueleza hisia za kutokubaliana na tabia au imani fulani. Mfano, mimi ni muasi dhidi ya ushoga, uchawa, uongo, wizi na kadhalika. Maana yake mimi napenda haki na ukweli. Ibrahim Isaya anasema ujumbe wa nyakati hizi. Asante President Mwabukusi. Pancras Flasha anasema naam, maneno yako ni mwiba wa ukweli moyoni mwa uongo, ni sauti ya ujasiri inayosikika katikati ya kelele za hila. Umeandika kwa damu ya uzalendo na wino wa uaminifu kwa watu wako. Endelea, kwa sababu historia huandikia wenye moyo wa chuma na dhamira ya dhahabu. Levis Gamba anasema nimeipenda hii. Work Alone anasema chama kimewafia mikononi wa wafidhina, sasa hawana pa kwenda. Santino Muge anasema sote ni waasi dhidi ya wahuni na mafisadi. Huyu mwingine anaendelea kueleza mambo yake hapa katika ukurasa huu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nimeona nikuletea asubuhi hii ya leo. Karibu kwa maoni yako, nawe pia unao muda au nafasi ya kushiriki kutoa maoni hapa Nyikani TV ama katika kurasa hizo huko katika mitandao ya kijamii.